Viongozi wa ODM hawana pesa, hawana wafuasi ya kusupport William Samoei Ruto 2027. Wakenya, mmewahi ona nani amesapotiwa na ODM na viongozi wa ODM akapata president hapa Kenya? Mniambie hapo kwa comment section, mniambie viongozi wa ODM wamewahi support nani akapata president hapa Kenya? Ati waanze na Ruto? Hai, hiyo hakuna hiyo. Unadanganywa asubuhi na mapema, hakuna hiyo. Hakuna vile ODM wanaweza support William Samoei Ruto. Hakuna. Kitu cha kwanza, watu wa ODM sasa hivi vile tunaongea, wafuasi wamewaacha viongozi wa ODM. Wafuasi wako kwa one term. Siwezi wadanganya. Wafuasi wa ODM wamerudi one term. Wamerudi one term. Mbona wamerudi one term? Wafuasi wa ODM wako na chuki na viongozi wa ODM. Na hii chuki inatokea wapi? John Mbadi ako kwa serikali, Opiyo Wandayi wako kwa serikali. Lakini John Mbadi, wale ambao John Mbadi amewaajiri kwa KRA sijui nini nini, ni girlfriend wake au magirlfriend wake ndio amewaajiri pale kwa KRA, amewaajiri sijui wapi wapi. So wafuasi wa ODM wamekasirika. Wamekasirika na watu wa ODM na viongozi wa ODM. Ukienda kwa Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi sahi Ketraco inaajiri watu. Opiyo Wandayi haongei na Wajaluo ndio wamesoma sana. Engineers ni Wajaluo. Wajaluo wamesomea electrical engineering na sahi hawezi ajiriwa na Opiyo Wandayi. KenGen inaajiri watu. Opiyo Wandayi amenyamaza. So Wajaluo wamesoma sana, lakini watu wao wako kwa serikali tena hawaajiriwi. So tunashangaa shida iko wapi? Kenya Power inaajiri watu, Opiyo Wandayi amenyamaza. Tunashangaa wale Wajaluo wamesoma, engineers Wajaluo watapata kazi lini? Watu wao wako kwa serikali hawapati kazi, wako nje ya serikali hawapati kazi. Shida ni nini? Kenya Pipeline inaajiri watu, Opiyo Wandayi amenyamaza. Wajaluo wanashangaa wataajiriwa lini? Wako kwa serikali hawaajiriwi, hawako kwa serikali hawaajiriwi. So this time round, enough is enough. Let us drain the swamp. Let us drain the swamp. Na tulisema, mi nilisema, hawa jamaa wanaenda pale na tumbo yao, sio kuangalia wale wafuasi waliwasaidia kwa maandamano. Wale wafuasi walikuwa wanaregesha tear gas, wale wafuasi walikuwa wanarusha mawe, wale wafuasi walikuwa wanafungua njia, walikuwa wanafukuza mapolisi. Ndio wakati wa maandamano viongozi wa ODM wapite. Sasa hii wameachwa kando. Kama nadanganya, tunataka John Mbadi na Opiyo Wandayi walete list yao ya wale ambao wamewaajiri. Tunataka hiyo orodha, tuonyeshwe hiyo orodha. John Mbadi alete list yake ya wale ambao amewaajiri kwa serikali. Opiyo Wandayi alete list yake kwa wale ambao amewaajiri kwa serikali. Utapata hiyo list. Girlfriend wao ndio wako wengi kwa hiyo list. Kwa hiyo list. Na watu wao wa nyumbani, ma relatives ndio wako wengi. So this time round, enough is enough, let's drain the swamp. Tumejaribu sana, tumejaribu sana. Mimi hapo kwa ODM naheshimu tu mtu mmoja. Mi naheshimu His Excellency Raila Amolo Odinga, lakini hao wengine X. Hao wengine ni X ba. X, X. Ninawaambia ukweli, hao wengine ni X. Najua. So this time round hakuna nafasi tunapatia ODM tena.
We have wasted a lot of time. We have wasted a lot of time. So this time round, enough is enough. Let us drain the swamp. This time, hata kama ni Mkamba anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Mluya anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Mturkana anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Masai anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Mijikenda anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Mluya anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura. Hata kama ni Mkikuyu anaweza badilisha Kenya, wacha apewe kura, apewe nafasi, aendeshe Kenya. Tumechoka my friend. Enough is enough. Tulikuwa tunafikiria watu wa ODM, viongozi wa ODM wakiingia pale kwa serikali wanaenda kunegotiate on behalf of Kenyans, on behalf of Wajaluo. Kumbe ni kuingia pale kununua manyumba za 100 million, 200 million. Sisi Wajaluo ama wafuasi ama Wakenya, sisi Wakenya hatutaki mtu atuambie atatuajiri kwa serikali. Hakuna kitu kaa hiyo. Sasa hakuna nafasi kwa serikali. Tunaelewa hakuna nafasi. Hata sisi hatutaki tuajiriwe kwa serikali. Kile ambacho viongozi wa ODM wafanye, wa negotiate gharama ya maisha ishuke chini. Gharama ya maisha ishuke chini. Si ati wanaingia pale ndio waendelee kunyanyasa wananchi. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Ati mnaingia pale ndio bei ya unga iende juu, bei ya mafuta iende juu, wabadilishe maneno ya NHIF ikuje SHA. Sasa ati unalipa kwa mwaka, unalipa kwa miezi 6. Hakuna kitu kaa hiyo, hatuwezi kubali. Na uliona hata teachers wamekataa, union ya teachers KNUT imekataa, au viongozi wa union wamekataa mambo ya SHA iende huko, walimu wasiingie kwa SHA. So wale wafanya kazi wengine kwa private sectors, kwa serikali, mkatae mambo ya SHA. Alafu wananchi wale ambao pia hawafanyi kazi, hawana payslip, pia sisi tutakataa mambo ya SHA. Alafu hii mambo ya SHA iende kabisa. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa William Jahome. Niko kwa YouTube. Ingia pale YouTube utanipata hapo. Naitwa YouTube channel yangu inaitwa Jahome Jahome TV. Ukishaingia hapo, watch hizo clips, alafu subscribe, comment, like, then share. Alafu usisahau kulike. Umejua ukilike ndio next time nikiupload clip nyingine utakuwa unaona automatically. Thank you very much. Enough is enough. Let's drain the swamp. Thank you.